Ahoua haendi popote, Feitoto naye ndani, ambapo inaelezwa kwa viongozi wangu msiwe na haraka na pesa kwa hii mali. Jean Charles Ahoua kiumri bado ni mdogo sana, kiumri sana, anabadilika kwa kasi sana. Alikuwa hapati watu sahihi na wa matching kwake. Sasa mbele kuna Sowa, pembeni kuna Maema, pembeni tena kuna Mpanzu, nyuma kuna Kante. Nina uhakika wa 100% msimu ujao huyu dogo atakuwa hatari sana. Jean Charles Ahoua ndiye hadhi ya kikosi kipya cha sasa cha Simba Sport Club. Msiwe na haraka ya kumuuza kama kina Kamala na Miquissone, anaweza kufikia thamani ya bilioni 5 hata 10 baadaye. Unamtoeje specialist wa mpira ya kutengwa ambaye ligi nzima ya NBC hakuna? Mboresheni tu maslahi yake. Kikosi kipana na bora kinahitajika. Kilabu ina mashindano mengi baadaye, ni rotation nzuri sana katikati pale, aliweza kuandika mdau na mshabiki huyo wa klabu ya Simba kwa kuwataka viongozi wa klabu ya Simba wasiwe na haraka na pesa, hivyo kuwataka kwamba kama kuna klabu zinamhitaji Jean Charles Ahoua wasiwe na subira, wasiwe na haraka ya kutaka pesa, ikiwa inaelezwa kwamba mchezaji anahitajika na baadhi ya vilabu kadhaa hapa Tanzania ambavyo vinamhitaji kwa ajili ya huduma yake kutokana na ubora ambao ameweza kuonyesha kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Basi mdau huyo anaeleza kwamba wasiwe na haraka kwa kuwa kikosi ambacho kinahitajika kwa msimu huu cha Simba Sport Club kinamhitaji mchezaji kama huyo, hivyo alikuwa anakosa watu sahihi ambao wangeweza kumwelekezea mipira yake, huku kidai kwamba mchezaji huyo anaweza kuwa bora zaidi akipata mtu kama Feisal ambayo inaelezwa kwamba naye tayari ameshasajiliwa kunako klabu ya Simba Sport Club. Hivyo wasiwe na haraka kwa mchezaji huyo, baada ya miaka kadhaa anaweza kuwa na thamani ya bilioni 1 au zaidi ya bilioni 1 hadi kufikia bilioni 10, alieleza mdau.